Mimi kwa jina naitwa Happy Fideli, nimekuja hapa kuishabikia timu yangu. Kwa usajili wa sasa hivi ni mzuri na ni imara. Kwa kweli tumefurahi na tunamtamani JSM kila siku atufanyie mambo kama haya, tunahitaji kila siku, kwa sababu hata adui yetu sasa hivi anaogopa, anaiogopa timu na tutamfunga kwa woga sasa hivi. Tayari tumeshamfunga tayari. Yanga bingwa.
Unatuma salamu gani kwa wapinzani wenu?
Yaani mimi natuma wajiandae, zile tano tulizowapiga lazima tuongeze tatu mbele, wakae wajipange.
Nimekuja kumwona yule Peter Shalulile.
Huyo huyo Okelo.
Ehe, na Okelo yule Omela sijawahi kumuona, nataka leo nimuone. Sikuna misukosuko ambayo unataka ufanyiwe au unataka nini? Mimi nachotaka kwa Yanga wajenge uwanja na sisi tuna uwanja wetu. Tumechoka propaganda, migogoro, kila siku kelele, vitu havionekani. Shida yangu ni hiyo tu. Mimi nimeanza kutumikia Yanga toka 2008, nimezaliwa nakuta baba yangu mama yangu wote ni Yanga. Na mimi nikakua nikaingia kwenye Yanga mpaka leo mimi ni mshabiki wa Yanga. Ndio hivyo kama mnavyoniona.
Kwa nini hujashabikia Simba wala timu zingine?
Kwa nini Simba sasa rangi nyekundu hii ambayo ina mgogoro? Mimi nataka Yanga njano na kijani eh. Hata juisi hamna nyekundu, zote ni za njano.
Umeonaje usajili wa mwaka huu?
Usajili wa mwaka huu wa Yanga una mgogoro. Yaani lazima tuue. Matano yale tunaongeza matatu mbele yake. Yanakuwa 8. Hey.
Kuhusu mechi ya tarehe 12 hebu tuongee.
Tarehe 12 lazima nichukue ile ngao ya jamii. Hivi pale unaona wewe kuna mgogoro gani? Eh? Pale lazima magoli bebe, lazima ngao ya jamii nichukue niongeze nyingine kule ndani. Ona atatufunga na nani yule nywele za bleach? Anaweza kutufunga sisi Yanga. Yaani yeye mwenyewe tu peke yake ndio anamsupport. Kuna mwingine? Kuna mwingine?
Kwa majina naitwa Masumbuko Malingo kutokea mkoa wa Geita wilaya Bukombe na kama eneo haya haya. Mimi nashukuru sana kwa Mheshimiwa Mashaka Biteko kwa kufungua uwanja kama huu. Leo Yanga tunamkaribisha kwa hamu sana. Maana ndo anakuja kuzindua uwanja, tumemsubiri kwa hamu. Yanga Africans. Asante sana.
Kocha sasa tutajie kocha wako
Eh?
Mimi namtaja kocha.
Usajili wa mwaka huu. Usajili wa mwaka huu ni mkubwa sana. Wapinzani wajipange sana. Wapinzani wajipange sana. Kwa Peter Shalulile.
Acha huyo Shalulile ana nini?
Huyo Shalulile ni hatari sana yule.
Kama
wewe unamuona hafai. Wewe unamuona huyo hafai, lakini kwetu sisi wananchi huyo, sisi kwetu wananchi huyo anafaa. Anafaa sana huyo. Utaona atakachokifanya.
Kipi?
Nashukuru sana kwa usajili wa Yanga kwa kumsajili Peter Shalulile. Mimi ndo amenifikisha sasa. Hapa sasa hivi nimechangiwa brother, sielewi brother mimi hapa. Sijielewi brother. Sielewi brother.
Simba. Niko hapa.
Sasa Simba imesajili watu kadhaa. Dumbi anatajwa moja kati ya usajili ambao kidogo Vipi, wewe unazungumziaje usajili wenu?
huyo ndo Osman wa Tanzania. Usajili wetu uko vizuri.
Majina yako uangalie pale.
Kwa majina yangu naitwa Mlekwa TZ, ni mkazi wa hapa hapa Ushirombo, ni kijana niliyekulia hapa. Huu uwanja nina historia nao vizuri sana. Tulikuwa tunachezea hapa, tunachungia mbuzi hapa. Bado kabisa tunacheza mpira wa madaso hapa. Kipindi hicho soko bado liko kwenye mwembe pale mpaka tumekuwa leo. Kwanza tunatengeneza historia mpya. Tunayo furaha wana Ushirombo, wana Bukombe kwa kutengeneza uwanja mzuri ambao upo tofauti na viwanja vingine. Kwa chini kabisa pale kuna underground, ukiingia ndio unaenda wachezaji waenda kubadilishia nguo huko. Viwanja vingine hakuna. Kwa hiyo abasukumu bise atolera furaha, tole soda, tole enjoy, tole lya nyama. Safi. Ebo Shirombo ile na furaha, abasukuma bali na furaha okupandika buwanja bwa Simba kwihebaha, Eyange kwihebaha, Azam kwihebaha, ke Pamba Jiji aha, Ken Gold hapa. Kwa hiyo mimi ninayo furaha kubwa kabisa wana wa Tanzania. Heshima kubwa iende kwa Doto Biteko mheshimiwa kwa kutengeneza mazingira haya, kwa kutuheshimisha vizuri. Kusema na kutenda imefanyika. Uwanja kama unavyoona. Bukombe sasa hivi ni sehemu ya utalii. Kila mtu anayepita hapa anajiselfie, anampostia mpenzi wake, anamwambia nipo Bukombe. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja akasema kwamba amefika Bukombe tu jana.
Akapiga picha akamwonyesha mpenzi wake, wakarudiana. Walikuwa na wiki wameachana. Kwa sema kwamba nimekubali mume wangu kwa sababu uwanja unavutia, na wamechukua tiketi mbili yeye na mpenzi wake, na wako humo. Mimi nimetoka sasa hivi mle ndani, wako humo wamepatana, kwa sababu mazingira ni mazuri, ni sehemu ya utalii. Ni sawa sana kumpeleka mtu Serengeti akaenjoy akaona wanyama. Hapo utaona mazingira mazuri, utaona uwanja mzuri, viti viko vizuri. Humu mpaka kuna wifi. Ukifika tu kiskani wifi unaanza kuselfie, una post vitu vyako, unajienjoy mwewe mwenyewe humu. Sisi Wasukuma tuna raha zetu.